Karibu mtazamaji wa Bwigane TV, tunazungumza michezo. Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Niko hapa kukuhabarisha na kukujuza habari za kimichezo sambamba kabisa na Mkaraboko. Tunazungumza michezo hapa, kubwa zaidi ni Young Africans, lakini pia upande wa Simba Sports Club. Tutaanza na Young Africans ambaye amekwisha kupoteza robo finali mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia tutagusia ndani ya NBC Premier League nafasi yao ikoje, na je, Young Africans baada tu ya kupoteza robo finali nini haswa kinaendelea ndani ya wanajangwani? Niko na Mkaraboko hapa, tuungane moja kwa moja atuambie nini haswa mtazamo wake kupitia Young Africans. Mkaraboko, heshima yako.
Safi, mambo vipi?
Salama, mambo yanakwenda?
Mambo poa kabisa.
Bado ni happy new year,
Happy New Year. Mwaka umeanza.
mwezi unakwenda mwisho.
Mwezi unakwenda mwisho, tamati tamati.
Ndio. Mkaraboko, tuanze na Young Africans kwanza. Mtazamo wako ni upi Young Africans toka kupoteza kufuzu robo finali mashindano ya klabu bingwa barani Afrika?
Yanga wamepoteza mvuto kwa wachezaji kwa kuishia makundi, lakini pia ni rahisi wakapata hasara kwa sababu mpango wa Yanga Africans mwanzo wa msimu huu na alivyonukuliwa mara kadhaa Engineer Hersi, ilikuwa timu yao ihakikishe inafika nusu fainali klabu bingwa, na sehemu ya bajeti yao kwenye mwaka wao wa fedha, kama utakumbuka kwenye mkutano mkuu, ni kwamba miongoni mwa vitu ambavyo kwao ni vyanzo vya mapato ni pamoja na fedha wanazozipata kwenye michuano ya CAF, ni pamoja na fedha wanazozipata kwa udhamini kwenye michuano mbalimbali, vile wanavyofika na thamani inavyoongezeka. Utakumbuka msimu uliopita Yanga Africans tulisema walisaini mikataba mingi sana, lakini ilikuwa ni kwa sababu ya mwenendo wa timu yao, ubora walikuwa wanaonyesha, kufika robo finali ya Federation, kufika nusu finali ya CAF Champions League, kwa hiyo ilikuwa ni chanzo kikubwa cha mapato, lakini pia ikiwa inavutia udhamini na biashara mbalimbali ambavyo klabu inafanya. Sasa yote haya yanaletwa na kuwa na wachezaji bora na wazuri kwenye timu, na yote haya yanaletwa kwa kuwa na bajeti za kuweza kuwalipa wachezaji. Sasa hata wachezaji pia wana ndoto kuchezea timu ambazo zinafika hatua fulani. Sasa kitendo chao cha kuishia hatua ya makundi, mvuto kwa wachezaji umepotea, lakini pia faida ya wachezaji wanafahamu kucheza timu ambayo haina mafanikio makubwa, na wewe kibiashara unajigrade kama ni mtu mdogo. Ndio maana wachezaji wengi wa Yanga Africans sasa hivi, Mzize, Pacome, Aziz, usishangae ukamwona mtu kama Max, usishangae dirisha kubwa lijalo wanaweza wakaondoka kwa wepesi, kwa sababu moja. Kwanza, sio Yanga Africans wanapenda kuacha hawa wachezaji. Kubaki nao wachezaji ni gharama kubwa sasa hivi. Mishahara wa Mzize unafikiri unakumbuka aliongezewa mkataba, maana yake thamani yake imepanda. Ukiangalia Azizi aliongezea mkataba, thamani yake imepanda. Timu maana yake inatumia nguvu kubwa kubaki nao wachezaji, maana yake ni fedha nyingi zinatakiwa. Na sio Yanga Africans peke yao ambao wanashindwa kumudu hali kama hii. Sasa hivi Yanga wanalazimika kuacha wao waondoke, watengeneze timu mpya. Na hii ni rahisi tu kufanya. Mtu asiyeelewa anaweza kadhani kinachofanyika kitu cha ajabu, lakini ni kitu cha kawaida kwenye timu, kwa sababu huwezi kubeba mzigo ambao wewe unakuumiza. Na pia wachezaji hawawezi kucheza kwenye timu ambayo haiwapi mafanikio. Sasa hizi timu imepoteza mvuto. Wao wanataka kucheza nusu fainali, wacheze fainali waliokuwa wanaambiwa, na klabu ilikuwa inataka hivyo. Hata Engineer Hersi na wenzake wanafahamu mazingira hayo. Kwa hivyo hiyo ndio hali ambayo ipo. Lakini kwa sababu football ipo kwa ajili ya kuuza na kununua wachezaji, na sio kuuza tu, wachezaji wazuri wananunuliwa na timu nzuri ziwape mafanikio. Sasa unapokuwa na timu ambayo ikupe mafanikio ni kama biashara fulani ambayo ina hasara. Ndio maana Yanga Africans kwa sasa hivi fedha ambayo waliikataa kwa Mzize juzi juzi, sasa hivi hoja itakuwa tu imeongezeka, sio imeongezeka. Walikuwa wanalazimika kubaki na Mzize kwa sababu na wao walikuwa na shabaha ya michuano ya Afrika. Wameenda wameferi hatua ya makundi.
Kumbe shabaha kubwa ilikuwa na wanatazamia michuano hii.
Niliwahi kusema mimi Yanga Africans kubaki na Mzize ni dhamira yao ya wazi ya kutaka kuwa wakubwa Afrika. Ndio maana wanabaki na wachezaji wa gharama kubwa. Yanga Africans kumbakisha Aziz ni dhamira yao kubwa ya kutaka kuwa wakubwa Afrika. Sasa mkifeli, maana yake yale gharama ya kuendelea kusimama mtu na mtu ambaye ulipiga hesabu mimi na wewe tutafanya kazi mpaka saa 6, unajikuta mpaka saa 3 asubuhi kazi haiendelei. Utamng'ang'ania mpaka saa 6 umie? Haiwezekani. Kwa wanajaribu kufanya X factor, kuacha hawa waondoke, wao waangalie mpango mwingine sasa wa kuijenga timu yao katika sura mpya. Kwanza kutafuta wachezaji wengine ambao hawawezi kuwa na maji. Unajua Aziz, Mzize ni wachezaji wenye daraja la Afrika sasa hivi. Wanacheza CAF Champions League, wamecheza Final Federation, wanacheza timu zao kwenye CHAN, wanacheza timu zao kwenye AFCON, ni wachezaji wa daraja la Afrika, wanasema African Classic Player. Sasa mchezaji huyu thamani yake ni kubwa, offers zinakuja na daraja la Afrika. Wewe ambaye uko naye kweli ulikuwa unamtaka uendelee naye, alafu malengo yako yameumizwa na matarajio, unafikiri utamng'ang'ania tu. Kwa Yanga hawa wachezaji sio wanawaacha kwa sababu za biashara. Mbona waliobakisha kipindi kile kwa sababu za biashara au tumesahau? Sio waliobakisha hawa.
Ndio.
Jamani, Mzize si walimtaka Wydad wakamletea ofa wakang'ang'ania kwa sababu walikuwa na malengo.
Azizi, zimekuja ofa Azizi. Watu wamechangishana mpaka mawaziri, wabaki Azizi, kabaki. Lakini kilichofuata sasa hivi hawawezi tena kubaki nao. Hali yao ni ukata, hawawezi kubaki nao. Lazima wawaache waanze na mpango mwingine. Wala sio kitu kibaya. Wala sio kitu kibaya.
Walichokuwa wanadhamiria kimeshindikana.
Wewe mwenyewe unataka kwenda kuolewa, mume wako anakuja anatajua mahali kubwa ukweni. Anaondoka anakuacha, kwani lazima abaki naye? Atatafuta mnyonge mwenzake.
Kwa hiyo Aziz Ki anaondoka Young Africans, lakini Young Africans wameangalia zaidi kwenye gharama.
Ghali kubaki nao wachezaji mishahara mikubwa wao wenyewe sasa hivi mpaka wajipange mwakani na dirisha lingine, timu itatakiwa isajili wachezaji wengine waje. Fedha wanazitoa wapi? Ndio tunasema tabia ya timu zilikuwa na fedha wanatoa watu, hazijajiimarisha kuna vyanzo vya mapato. Ilikuwa inawezekana Young Africans wakabaki nao tena, wakatafuta maeneo ambayo hawakufanya vizuri, usajili wangeboresha. Kwa mfano, kitu kilichowafarisha msimuni kusajili wachezaji ambao wameshindwa kuisaidia timu. Usajili uliofanyika Young Africans ni usajili wa kujikomoa wenyewe, walijikomoa wenyewe. Wamemleta Dube, wamejikomoa. Yaani wanapambana na Azam kupambana na Dube kwa sababu wamemchukua Faisal, wamejikomoa. Usajili wa Yanga ulikuwa wa kujikomoa. Walijikomoa kwa Dube, wakajikomoa kwa Chama. Wametoka tena wameenda wamejikomoa kwa Duke Abuya. Unanielewa vizuri? Haya, wamejikomoa kwa Baleke. Sasa usajili wa kujikomoa ule umewaumiza, matokeo yake umeshindwa kuwasaidia malengo. Watu walikuwa wakiwaambia wanaonekana kama labda watu wanawachukia, lakini usajili waliofanya wa kujikomoa ndio huu sasa. Mwisho wa siku hawa wachezaji waliojikomoa, Baleke yuko wapi? Sasa wamemwacha. Haya, Chama ni mchezaji ambaye kaja Yanga kukiwa na wachezaji bora kwenye eneo analocheza yeye. Kwa maana yake kaja Yanga kucheza kwenye timu ambayo ubora wake upo, lakini hajawa bora kuwazidi aliyowakuta. Tayari ni tatizo. Kwani wewe nikuulize, usajili wa Yanga Chama, ukitumia akili kabisa na kufikiria, Chama anakwenda Yanga msimu ule ambao anacheza Simba, Pacome kawaka Yanga vibaya mno. Azizi ndo kawa mfungaji bora, kawa na assist za kutosha. Chama akiwa Yanga huko, Simba huko, ubora huo hakuwa nao. Kwa kwenda Yanga, Chama anaenda Yanga kwa mtu mwenye akili anajua Yanga Chama anaenda hatopata muda mwingi wa kucheza, lakini ubora wake utaonekana. Ila sio kwa nini eneo analocheza Chama Yanga lina washindani wengi. Simba Chama alikuwa ana mbadala. Ndio maana rahisi tu mtu atakwambia oh, Chama kaenda Yanga kashuka kiwango. Chama Yanga hajashuka kiwango. Chama Yanga kinachomuumiza ni ushindani kwenye nafasi. Kuna Pacome, kuna Azizi. Hatukuulize wewe Pacome, Azizi wako pale, utakuniambia Chama acheze dakika 90, wale wanatafuta nini? Kwa hiyo unagundua kwamba Young Africans inapitia kwenye mazingira ambayo yanawagharimu wenyewe. Usajili walifanya wa kujikomoa, kila mtu anajua. Na sasa hivi timu imepoteza mvuto wa kibiashara na mvuto kwa wachezaji, kwa sababu wachezaji nao wanapenda kucheza simu ya mafanikio. Wewe mwenyewe unatamani kufanya majukumu yako sehemu ambayo inakulipa zaidi, ni heshima kubwa. Ndio maisha yako hivyo. Uko Bwigane Up TV inakulipa. Hata mtu akuchukua hapa kupeleke na mwana Rumango huko utakubali? Uoche Dar es Salaam na raha zake, Dar es Salaam na maisha yake. Kwa hiyo na wewe mtu anaona mimi bwana hapa malengo yangu hayaendi. Kwa hiyo iko hivyo. Mimi nadhani kwenye vilabu iko kawaida. Wewe unaona hata Ulaya Juventus wakati fulani walipoteza mvuto, watu wanatoka wachezaji waenda timu zingine. PSG juzi wamemsajili Mbappe, wamemsajili Neymar, wamemsajili Messi. Shida yao kubwa wachukue UEFA Champions League. Kwa nini? Mkataba wa Fly Emirates unaoenda kufanyika Madrid na mkataba wa Fly Emirates anaenda kufanya PSG, vitu vile tofauti. Madrid bingwa wa Ulaya wa kudumu, fedha kubwa wanapeleka Madrid. Kwa hiyo hata PSG faida yao kwamba hebu tuchukue UEFA Champions League tuingize fedha nyingi. Faida yao ni kwamba brand iwe kubwa tulipe. Lakini wameenda wametumia gharama nyingi, wamegundua hii hasara. Tunamlipa Messi, waache waende bwana. Wamerudi kwa watoto kina Bakola, sijui nani sasa hivi wanamtegemea Dembele. Sasa sikurudi wameona kwa tunatumia fedha nyingi. Kwa hiyo Young Africans nao kubaki na kina Mzize na mwenzake Aziz Ki ni sawa sawa na PSG kubaki na Messi na Neymar, walishindwa. Kwa hiyo na wao lazima wawaache waondoke. Na sasa hivi wameandaliwa kisaikolojia, hawawezi kwa sababu hawa wana gharama kubwa. Timu imefeli.
Wanapokwenda kumwacha Aziz Ki na Clement Mzize, ni rahisi kupata mbadala wao?
Nadhani kwenye football inawezekana. Inawezekana. Kwa sababu kwenye football kuna namna mbili tu. Kumpata mchezaji mzuri ukamfanya kuwa bora na kumpata mchezaji bora akupe ubora wake. Kwa hiyo inawezekana. Inawezekana kama watakuwa na utulivu mzuri wa kufanya scouting kupata wachezaji bora. Lakini pia inaweza kuwapitisha kwenye nyakati fulani. Inaweza wasitumie muda mrefu wakaweza kufanya fight back performance. Kwa nini? Kwa sababu kuna zile winning formula signing. Anaondoka Azizi, unatafuta mtu bora kuliko Azizi kaja. Sasa huko ni fedha nyingi, lakini wanaweza kutumia fedha hizo kuifanyia timu yao vizuri tu, katafuta wachezaji bora wakatengeneza timu nzuri. Yote inawezekana. Kwa hiyo wala sio kitu anachokifanya Yanga kigeni. Zipo timu zishai kufanya hivyo na zikapata mafanikio. Na duniani kote ziko timu. Kwa mfano unakumbuka timu gani kutolee mfano ambayo iliacha wachezaji wake nyota sana, lakini baadaye ikaja kuboresha. Walikuwa wanaondoka kina Fernando Torres Chelsea, waliondoka, lakini baadaye alikuwa Arsenal, baadaye wakaboresha timu wakapata wachezaji bora. Kwa hiyo maana yake ni kwamba uwezo wao inategemea.
Inachukua muda.
Inategemea mpango huo mnaofanya kwa wachezaji wanaotoka matabaka gani. Kwa hiyo unaweza kupata mchezaji mzuri au bora sana akapata nafasi akaja akafanya kitu haraka. Lakini sasa inategemea timu hiyo mnaifumua katika kiwango gani. Mbaya sana kama utaona Jobu anaondoka nani, maana sasa timu inaanza upya. Lakini kwa namna bora wachezaji wawili ukapata wachezaji bora, mtatengeneza timu nzuri tu. Inawezekana. Simba si hawa jamani, au Simba si kikosi wamesota wapi?
Yeah. Walisota sana.
Si msimu mmoja tu.
Ndio.
Fadu sasa hivi anawasumbua timu sikaisajili dirisha kubwa tu. Kwa hiyo inawezekana kwenye football.
Nafasi ya Young Africans, turudi NBC Premier League kwa maana hii ya ligi kuu Tanzania bara. Unaionaje sasa kwa walivyotoka kule, wametolewa klabu bingwa? Tukiangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja sasa ambao wameshindwa kuipeleka timu robo finali, wanarudi kwa kishindo kikubwa kuwekeza nguvu kubwa ndani ya NBC Premier League. Wewe mtazamo wako unaiona Young Africans inakwenda kuwa ya namna gani, na tayari tarehe 1 wanakutana na Kagera?
Young Africans kwenye ligi watu wakubali kabisa, watakao kutana nao maana yake wameenda bila barakoa store. Lazima wapige chafya za kutosha. Kwa hiyo iko wazi Young Africans kwenye ligi wapo katika ubora wa pekee. Sina shaka nao na uwezo wao naujua. Wala hapana shaka. Hapana shaka.
Mkaraboko, tumalizie sasa nafasi ya Mzize na Aziz Ki sasa mara tu baada watakapoondoka Young Africans, kama kweli watawaachia. Kama umeshazungumza kwamba wanaweza kupata mbadala kama wataangalia jicho la mbali zaidi, lakini huwa ni ngumu sana.
Ngumu lakini nyepesi kwa sababu wachezaji wanauzwa na kununuliwa. Young Africans ina uwezo wa kupata wachezaji wengine kama hawa kama ilivyowapata mwanzo ambao hawakuwa sehemu ya wachezaji wao. Kwa mimi nadhani kwa Young Africans wakiuza wachezaji kuwapata ni rahisi. Kwanza urahisi kwanza. Hawa wachezaji wanaweza kuuzwa kwa fedha nyingi sana, ambao ukitafuta wachezaji wenye ubora kama wa kwao unapata. Kwa Yanga hilo wala sio kigezo, ila tu kwa maana unapokuwa unatoa wachezaji ambao tayari ni wakomavu sana, fasili yake ni kwamba unatakiwa kutafuta wengine ambao wanaweza wasiwe mbali na wale kwenye ukomavu. Lakini kibiashara wakiwauza na hakika watapata wachezaji wazuri.
Hivi thamani ya Mzize ni kweli B moja inafika?
Hata zaidi ya bilioni 1. Hata bilioni 3 Mzize ni sahihi. Mchezo wa mpira sasa hivi uko wazi. Ubora aliofikia Mzize bilioni 3 ni umaskini wetu tu wa Tanzania. Unaona kama hela nyingi zote akachukue, kwa sababu wewe unajua ukistaafu pensheni yako ya ulinzi ni milioni 7. Kwa hiyo unaona kama anachelewa hela nyingi. Hapana, ni fedha nyingi na fedha hizo zina kodi ndani yake. Fedha hizo unajua anakwenda kulipa taifa la watu, anakatwa kodi, anaenda kulipa vibali vya kazi. Kwa hiyo sio fedha ionekane kubwa. Maisha tofauti huko zinatumika dola. Kwa watu waelewe hilo swala. Sio zikitajwa bilioni 3 unawaza tu mshahara wangu 300,000 na bilioni 3 inakuwaje? Angalia anakwenda kodi fedha thamani yake na matumizi yake yanatokana na kipato cha mtu. Kwa hiyo ni fedha ambayo unaiona ndani ina kodi. Serikali yenyewe itachukua kodi au huko anakochukua atatoa kodi, zitalipiwa, zina makato yote ya serikali fedha hizo. Kwa hiyo sio fedha ambayo ionekane labda kubwa mno. Kubwa mno sasa hela yote hiyo.
B moja.
Si umaskini tu ndio hela yote bilioni 3 sio nyingi. Hela yote hiyo anachukua peke yake. Hiyo umaskini tu ndio tunafanya tuione hela yote. Hiyo bilioni 3 mshahara wa mtu wa wiki huo Ulaya. Wiki mtu anachukua mpaka bilioni 12. Watu wanalipwa huko. Sasa wewe bilioni 3 unaiona nyingi.
Kama Prestao.
Sasa unalipwa shilingi ngapi? Fedha nyingi sana. Umaskini tu ndio natufanya tuone hela nyingi sana.
Ndio.
Na kuto kuona kuwa na biashara kubwa ya wachezaji. Samatta alipwa shilingi ngapi? Kasajiliwa zaidi ya bilioni 100 na kitu. Aondoka Samatta hapa bilioni inafika bilioni 50 na kitu 60 zimeondoka. Lakini kwetu huku inaonekana pesa nyingi kwa sababu ya umaskini wetu.
Kwa umaskini ndio tunafanya tuione B moja au tatu ni nyingi.
Tatu tu zilizotajwa kila mtu anaona chukua ondoka hela hiyo. Utakuja kuteseka, utakuja kuangalia kwa sababu ya umaskini. Chukua Mzize aondoka, chukua.
Kumbe haina ukubwa wote.
Sio hela. Anaweza kumchezea kaja kuchukua hata bilioni 5 10 mbele hapa. Chukua hela Mzize, chukua. Umaskini ndio unafanya fedha. Kuna kodi mule ndani. Mzize unafikiri anaishi maisha ya mshahara 300,000. Yeye mwenyewe ana thamani kubwa sasa hivi. Branding kubwa, ana watu nyuma yake, ana watu wanachukua 10% kwenye hiyo fedha, ana watu ambao wanamsimamia, analipa watu, wakina Yasmin Razak wanamsimamia, wanafika kwenye hiyo hela kuna makato. Sasa mtu tunafikiria achukue hela na kupeleka nyumbani kwake kijijini kwao Iringa, Tanangozi. Ile haiendi Tanangozi. Ile hela ni ina makato ndani yake. Kwa hiyo sio fedha kubwa ichanganye watu. Young Africa sasa wanachukua hela humo.
Hivi Young Africans anakuwa anamuuza mchezaji wake.
Kama ana mkataba anamuuza sasa. Ni mchezaji. Kwa hiyo wana asilimia wanachukua. Ni hali tu ya watu ule kuwa na mtazamo ile ya kimasikini ndio tunaona kubwa, atafikiria anachukua na kuweka nyumbani kwake.
Umasikini.
Anakatwa kodi yule.
Okay.
Na Yanga wanachukua pesa yao pale.
Ndio. Umesema naenda kukutana sasa hivi na Young Africans ni kama ameenda amevaa barakoa store.
Kwenda kukutana na Young Africa sasa hivi sasa kwenda store bila barakoa. Lazima urudi na mafua. Lazima urudi na mafua. Hapa gusa achia twende kwenye ligi haina mwenyewe. Kila mtu anapigwa na gusa achia twende.
Na Young Africans.
Young Africans gusa achia twende iko wazi. Kukusana Young Africans kwenye ligi ni kwenda bila barakoa store.
Chafya tu zitakuhusu.
Na ni kama Kagera hivi anakutana na tayari Young Africans ana ile hasira ametolewa.
Na Kagera Young Africans na Kagera. Hawa Kagera tunaona. Kagera kwa Young Africans mimi nasema wazi ni jipu uchungu kwenye tezi. Yaani una tezi afu mpata jipu uchungu.
Ndio.
Kwa sababu moja. Kagera kwa Young Africans ni jipu uchungu kwenye tezi kwa sababu moja. Wanakutana kipindi tofauti sana.
Ndio.
Yanga wakiwa wamechangamka sana, Kagera wakiwa wanajitafuta.
Okay.
Young Africans wako nafasi ya pili kwenye ligi. Katika michezo 15 wameshinda michezo 13, wamefungwa miwili basi. Kagera wako nafasi ya 15 kwenye ligi. Ligi yenye timu 16. Katika michezo 15 wameshinda michezo miwili. Wamesare 8. Wamefungwa mitano. Sasa angalia status ya timu. Mechi 5 zilizopita Young Africans kashinda zote. Kagera mechi 5 zilizopita kasare 2 kasare 2 kafungwa 2 kasare 3. Tayari tukiangalia statistical performance ya hawa Kagera ndio unagundua ili kweli ni jipu uchungu kwenye tezi. Yaani mtu ana tezi alafu kapata jipu uchungu juu. Hiyo operation inafanyikaje?
Lakini si ndio wametoka kwa dirisha dogo, wamejazia Kagera.
Kwa kiwango kipi? Wachezaji watakuwaje? Wataisaidia timu kwa haraka kiasi hicho? Na katika tafiti zilizowahi kufanyika nchini Uingereza wanasema timu nyingi zinazofanya marekebisho dirisha dogo huwa hazipatagi matokeo mazuri. Sababu dirisha dogo ukisajili wachezaji kuanzia 4 5, wewe kufanya usajili dirisha kubwa. Hao manake watakuja waanze kuunganika na wenzao, waanze kutafuta kasi ya mapambano kwa ubora upi. Na wachezaji wengi hawaachwi dirisha dogo wazuri. Sababu dirisha dogo sio la kuacha wachezaji wazuri. Na mchezaji anayekuja dirisha dogo anakosa muda wa kujiandaa vizuri na timu. Hata kama atakuja hawezi kuwaka moto huo. Hata timu zinazong'ang'ania ubingwa wa ligi pale nchini Uingereza zikisajili dirisha dogo ujue changamoto. Kwa nini ambacho nakusudia kusema kwamba mechi hii ni ngumu, ni ngumu kwa Kagera kama vile mtu mwenye jipu uchungu limpande kwenye tezi. Kitakachofuata unajua wewe una tezi afu jipu uchungu juu. Tezi lenyewe mzigo, jipu uchungu limekuwa mzigo. Kicho ndicho ambacho nakitazama kwa Kagera. Na sidhani kama kutakuwa na tofauti kubwa. Na wala uhitaji kutumia takwimu nyingi kueleza. Timu ambayo mechi 5 zilizopita imefunga zaidi ya goli 20, Young Africans dhidi ya Kagera ambayo imetoa sare michezo miwili, imefungwa michezo miwili, imetoa sare michezo mitatu. Na timu za matabaka gani? Young Africans hao CAF Champions League wametolewa sio kwa sababu wamefungwa, wametoa CAF Champions League, walishindwa kumfunga mtu nyumbani hapo, wametoa naye sare. Young Africans ambao yana timu inacheza kwa rithi mkubwa. Tangu kaja coach Siad kwenye ligi yetu hajafungwa hata mechi moja ya ligi. Ndio maana kocha bora wa ligi, Mzize mchezaji bora wa ligi, wanaenda kucheza na Kagera ambayo inatoka kufanya usajili wa wachezaji takriban 6 wapya. Kwa hiyo unaona kwenye form ya timu Kagera bado wako nyuma, bado wako nyuma.
Ndio kwa Sead Ramovic bado anaendelea kustahili.
Ile anaenda kuwapandishia tunguli kwa mganga.
Maana kuna kauli hapo kati zilileta mtafaruku kwa mashabiki.
Ile tunguli kwa mganga. Yaani kwa uhalisia kwa sasa hivi mimi sina shaka na ubora wa Sead Ramovic. Kauli zake zile zilikuwa ni kauli za kuimarisha ligi yetu na kuongea ukweli, ambayo mimi kuna wakati sitaki tumlaumu sana, kasema ukweli. Kwani sisi ligi yetu intensity si ile ushindani wenye uwiano, ubora.
Ligi yetu kweli ni
Unacheza timu ya chini, kuja kucheza timu ya kawaida. Sasa hiyo ni tusi. Sema sasa kwa sababu sisi tukiambiana ligi ya 4 Afrika, kwani ligi ya 4 Afrika haina udhaifu? Kwa ligi ya 4 Afrika, sisi tunajua kwa namba 1 Afrika wala tuna kikombe.
Angalia imepanda kutoka namba 6.
Imepanda. Imepanda na nani? Subiri na viwango vya CAF. Sisi viwango vya IFAB wale nani wale F au FH, F nani wale. Wanafanya tafiti zao wale. Hatu wakatali tafiti zao. Lakini sasa kuwa ligi ya 4 ndio nini sasa? Kwamba sasa tumekuwa ligi ya 4 hatuna mapungufu? Kutwa tunagombana na waamuzi hapa. Waamuzi wetu sisi kutwa tunagombana nao. Waamuzi wetu imekuwa kama taulo la roji. Kila mtu kujifutia usoni anaogopa. Waamuzi wetu sisi kwenda kuchezesha mechi kama taulo la roji. Kila mtu bwana tutanibia mechi hawa, mtu tunachagua. Unajua taulo la roji, kila mtu anaogopa kujifutia usoni.
Inatakiwa una roho ngumu.
Uwe na roho ngumu ndio waamuzi wetu kama taulo la roji. Kila mtu kujifutia usoni anaogopa. Kwa nini? Fomu yao. Sasa utasema hatuna mapungufu. Lakini kuwa namba 4 sio kwamba hatuna mapungufu, tunayo. Na yatarekebishwa taratibu. Kwa hivyo mimi naamini hivyo, naamini hivyo.
Okay, sawa. Mkalaboko, tuhamie upande wa Simba.